Nadhani wakazi wengi wa Dodoma badala ya kwenda kutafuta kuku wa kuchoma mjini, basi wapate burudani ya kutembelea mbuga ambayo itakuwa ndani ya eneo la chuo. Lakini hata vijana wetu wakichoka baada ya kusoma waweze kwenda kuona wanyama katika mbuga hiyo ambayo tutaanzisha ndani ya eneo la chuo. Nia yetu kubwa ya kufikiria kuanzisha zoo, yake sio shamba kubwa sana, ni nne. Moja, kuwa na mahali watu wanaweza kwenda kupumzika na kuona wanyama, entertainment basically. Sisi tunatoa shahada ya utalii, degree katika tourism. Tunadhani ni vizuri tukawa na utalii wa wanyama ndani ya eneo la chuo, itaendana sawa na shahada ambayo tunaitoa. Lakini la pili ni jambo la uhifadhi. Tuna misitu yetu ya asili sio mikubwa, lakini tukitumia tunza misitu hii vizuri, tukaweka na wanyama tukawachanganya huko, tutakuwa tumeendelea kutunza misitu hii pia na kuhifadhi wanyama. Kwa hiyo conservation ya pili. Ya tatu ni tunafikiria kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii tuangalie aina ya wanyama ambao wanataka kupotea, ili sisi tuwatunze, iwe ni kituo cha mbegu kwa wanyama wa aina hiyo, ili sasa pale ambapo watakuwa wanahitajika waje kuwachukua kwa ajili ya mbegu, kwa hiyo parent stock. Na ya mwisho tunategemea kuwa na shahada ya taaluma ya usimamizi wa wanyamapori. Kwa hivi tutakapokuwa na shahada hiyo, wanafunzi wetu wasipate shida sana, wajifunze kwa haraka usimamizi wa wanyama pori hapa hapa nyumbani kabla hawajaenda kwenye mbuga. Kwa hiyo tunategemea uanzishwaji wa zoo katika ndani ya eneo la Chuo Kikuu cha Dodoma. Pamoja na mambo mengine, tutajadili mada itakayomhusu Mkapa na maisha yake, na hasa kile kitabu chake ambacho alikitoa wakati wa uhai wake. Lakini vile vile jengo hili la utawala limebadilishwa jina na baraza, na sasa linajulikana, na mtaona baada ya muda bango itajulikana kama Mkapa Building. Katika majengo ya chuo, sasa mtu akikuelekeza niko Mkapa Building, basi ujue ni jengo hili la utawala. Lakini pia tutaanzisha Mkapa Scholarship. Hii itakuwa ni namna ya kufadhili masomo pamoja na tafiti kwa wanataaluma wetu, lakini pia kwa wanafunzi watakaosoma Chuo Kikuu cha Dodoma. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tumeyapitisha na tunategemea kuyatekeleza katika kumwenzi mzee wetu Rais mstaafu, lakini pia aliyekuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma wa kwanza. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyosema, tutakuwa na kongamano kesho. Tumie fursa hii kuwakaribisheni kwenye kongamano hilo ili muweze kusikia yale yatakayojadiliwa katika kongamano hilo. Tunategemea kutakuwa na watoa mada mahiri. Mmoja wa watu ambao tunategemea atatoa mada itakayoongoza kongamano hilo ni Profesa Rwekaza Mukandala kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nadhani mnafahamu alikuwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mstaafu. Lakini ya mada yake kubwa itakuwa ni urithi, itakayoandaliwa ni urithi wa hayati Benjamin William Mkapa katika kuboresha elimu ya juu. Tafakuri kuhusu kitabu cha maisha yangu, kusudi langu, kile kitabu cha Mheshimiwa Mkapa. Kwa kama nilivyosema, Profesa Rwekaza Mukandala atawasilisha mada kuhusu mada hii kuu. Lakini kutakuwa na majadiliano yatakayoongozwa na mwalimu wetu na ambaye aliwahi kuwa mstahiki wa Jiji la Dodoma, Profesa Davis Mwamfupe ataongoza majadiliano.